Tazama Enewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune right about now. Sauti iko poa, right? I get my voice, right? I get your voice too. And that's how we do it. Asante sana kwa ambao umetune in right now unatazama Enewz ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam. Asante sana kwa Airtel Tanzania ambao right now anakuambia kwamba usikubali mtu akupimie, yatosha, unajipimia wewe mwenyewe, so usinipimie vipi? Ile mizuka muona bana kusisimuka wakati unafanya show, of course unaipata kutoka Coca-Cola ambao pia niko nao kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umetune in na tuko pamoja time kama hii. So mshtue mshikaji wako mwambie, yo, Sam is on TV, so watch the show, right? Anyway, usikose story kubwa katika zile story kubwa umeona bana, izungumzia ile ni Niva as in Bongo movie versus Nay wa Mitego Bongo Flava. Umesikia kwa kuna beef kati yao. Hivi unajua Nay wa Mitego ana yapi ya kusema kuhusiana na Niva? Hivi unajua Niva ana yapi ya kusema kuhusiana na Nay wa Mitego? Hizi ni pafu ni pa, raundi ni 12. Nani anakaa? Tunayo story yote kwenye Enewz ya EastAfricaTV. You don't wanna miss that. Umeona bana, watu wawili tunao hapo wamekutana hivi. So utaniambia nini? Utaniambia nini? Enewz, au sio? KKM right now kutoka katika mitandao. Of course, you got Facebook, you got Twitter, you got WhatsApp, you got Instagram, you got Snapchat. Upo kila mahali wewe. Unafuatilia stories zote ambazo zina happen kutoka hizo angle. But anyway, video ya kwanza ambayo ina trend kinoma pa Bongo ni kama kurudiana hivi au kuwa pamoja kwa Wema Sepetu na Idris. Of course ni miongoni mwa couple ambazo zimezungumziwa sana Bongo. When you talk about couples ambazo zinafuatiliwa Bongo, Vanessa Mdee, Jux, we got Diamond, we got Zari, umeona bana. So Idris na Wema, hizi ni video ambazo of course zinazungumziwa kinoma kwa sasa Bongo. Ukiangalia Idris amevaa nguo moja au ile outfit moja kwenye video zote hizo. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine walikuwa karibu kinoma na Wema hivi karibuni wamerudiana hawa. It's gonna be great, right? More stories about Idris na Wema coming your way kwenye Enewz. Jana bana tulikupa video ule mtoto ambaye kama anataka kumibukia hivi, anataka ku pull up on Tiffah Dangote, mtoto Diamond Platnumz. Dogo anajituma. Jana akapiga piga story nini, kakaa barazani kaona hii haitoshi, kaamua kumrukia hewani. Bebe vipi? Toroka kwenye State House nini nje. Anataka Tiffah atoroke kutoka State House huko, adondoke wawe pamoja kitaani bana. Umeona bana? So of course nilikwambia kwamba Tiffah ni miongoni mwa watoto wa watu maarufu ambao wako very famous Africa, na anaanza kutrend Tiffah yeye mwenyewe kwa sababu kuna watoto wenzake pia ambao wanataka awe karibu nao. But anyway, hizo ni video tatu ambazo zimetrend kinoma hapa Bongo katika KKM.
Mpenzi Tiffah, umeniambia unkuja, mmekupigia simu zo Zanzibar, utakuja sawa? Kata simu.
Unaitazama Enewz ya EastAfricaTV. Ni time ya kurudi nyuma kidogo na kuangalia ni kitu gani ambacho kilimake headline kinoma kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita katika short back ya Enewz ya EastAfricaTV. You ready for short back? Bam, let's do that. Asante sana kwa Airtel na Coca-Cola.
Hii ni Enewz Short Back. April 27 mwaka 2015 ni siku ambayo haitafutika katika moyo na akili ya drama queen na icon wa mitandao ya kijamii Tanzania, Wema Isaac Sepetu, baada ya magazeti ya udaku na blog za Afrika Mashariki kuchapisha tukio la kuzimia kwake kwa takriban dakika 29 kutokana na mshtuko mkubwa aliyoupata siku ya tarehe 26. Wema alipoteza fahamu baada ya magazeti ya udaku kuchapisha picha chafu za kumdhalilisha mama yake mzazi na kusababisha picha hizo kusambaa mno mitandaoni. Haikujulikana ni nani aliyetengeneza picha hizo kwa kupachika sura ya mama yake Wema katika picha chafu na kisha kuzisambaza mtandaoni na kusababisha gumzo la jiji zima. Hii ni Enewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Are you ready? Are you ready?
Mood yo, yes. Tazama Enewz ya EastAfricaTV na asante sana kwa Airtel Tanzania ambao bila wao right now unashinda kumcheki mshikaji wako kumwambia yo pull up man, afu yakwambia yeah man, I'ma pull up on you kama Bourbon. I see what you're talking about, but anyway, mimi naitwa Sam, so thanks kwao pia Coca-Cola ambao wananipa mashavu right now and I'm rolling with you like I'm rolling with the nines, right? Nilikwambia kuhusiana ile beef ambayo utakuja kupata mastori yote kuhusiana ile beef kubwa ya Niva kutoka Bongo Movie na of course Nay wa Mitego kutoka Bongo Flava. Hii beef ilianza vipi? Of course hii beef ilianza long time kitambo, missiontown.com. Umeona bana, one time bana, Nay wa Mitego aliongea ongea tu. Umeona bana, oh Niva hana pa kulala, analala kwenye gari. What? Inakuwaje wewe jamaa star Bongo Movie nini kila siku anatengeneza mkwanja na gari kali, alafu hana geto la kulala, eti analala kwa madem zake. Ah, Niva alimind kinoma. Niva kaingia location nini, tafuta director, tafuta makamera nini, akatengeneza movie. Unaona mdisi mtu kwa mziki, Niva anakudisi kwa movie. Umeona bana, jamaa karekodi movie nzima kwa ajili tu ya kumdisi. Lakini mwisho wa siku pia Niva naye anasema bana, eneo Mitego kila siku naimbia watu maarufu na disi watu maarufu na disi watu maarufu. Wewe unatafuta kiki kupitia watu maarufu wewe. Story ikoje? Hawa hapa.
Exclusive.
Nay ni kama tu bajaji, kwa sababu Prado ni kubwa lakini halina kiki. Bajaji peke yake ndio ina kiki ya kupigia ile. Kwa hiyo Nay ni bajaji bado hawezi kushindana na maprado, ma V8, ma VX hivyo. Nay daima huwaga anapenda kuwaimba watu mastaa. Sasa ukiona paka Nay kamtaja mtu kwenye nyimbo yake, basi jua huyo mtu ni star.
Unataka kuniambia kwamba alikuwa anatafuta kiki kupitia kwa Niva?
Of course iko hivyo. Mimi nina tuzo, Nay hana hata tuzo moja. Mimi nina tuzo kwenye uigizaji nina tuzo. Nay kwenye muziki wake tangia aanze kuimba hadi leo, hata wale sijui nani Kilimanjaro si Music Award wale hawajafikiria hata kumweka kwenye category yoyote kutokana na muziki wake mbovu. Kwa hiyo lazima atafute kiki kwa ajili ya kuwataja watu maarufu ili nyimbo yake ipate kusikilizwa. Kama amesema yeye ni ukweli, kwangu mimi kama mimi nitasema ni muongo. Kwangu mimi, kwangu Nay anapajua na hadi kwangu alishakuja na kila ngoma yake akitoa huwaga ananiletea na nasikiliza kwangu sebuleni kwangu. Na akisema ukweli na maana ni kweli Shetta yuko vile. Na akisema ukweli ni kweli Ommy Dimpoz yuko vile. Akisema ni ukweli ni kweli Ray Kigosi msanii mkubwa, sisi wenyewe tuna wasanii tunamheshimu. Kweli yuko vile. Kweli sasa hivi watoto wa kike wa Kitanzania wanapata shilingi mbili tatu na wanawasaidia wapenzi wao. Sasa wale wapenzi wanaosaidiwa hawajiongezi, wanaishia tu kukaa nyumbani kama bwana Imachogo. Sijui umenielewa? Hivyo yani.
Umemkomalia sana Imachogo, lakini ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi maisha yake ni fresh, anamiliki ndinga. Wewe unamiliki nini? Yaani kiasi kwamba uweze kujilinganisha naye au kumuona kwamba hafai au nini hivyo yani. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe umuone kwamba Imachogo hajafikia level ambazo wewe unazitaka?
Kimaisha Ima hajanifikia. Sisi wengine hatupendi kujiweka wazi vitu vyetu. Na mtu mwenye akili huwezi ukaweka wazi vitu vyako mpaka vya ndani. Kama kweli unamiliki ndinga, una kwako, why utulie na familia? Kama kweli unajiona wewe ni gentleman, why wanawake wanakukimbia? Star anakimbiwa. Star anakimbiliwa. Sasa star anakimbiwa na wanawake. Mama mtoto wake yule Mwanza kule, sijui nani, si hivyo. Mimi niko na mama mtoto wangu huyo huyo mmoja, yani tuna mwaka wa 4 huu tunaenda. Kipindi hiko tayari naye kashabadilisha kila aina ya msanii, kila aina ya mwanamke. Hivyo yani, kama kweli wewe star, wewe unakimbia, ulisikia wapi star anakimbiwa? Mimi silelewi. Mimi napewa mahaba na aliyekuwa mwandani wangu. Hivyo tu, kwa watu roho zinawauma. Hivyo tu, naye hajawahi kumiliki hata mtoto mkali yoyote yule.
Yeye naye hajawahi kumiliki mwanamke mkali, lakini ameshawahi kutoka na Shamsa, ina maana haumkubali Shamsa.
Shamsa namkubali na ndio maana hajadumu naye. Shamsa kajitambua yeye ni classic kuliko Nay. Na ndio maana hajadumu naye. Nay hahudumii, na ndio kesi kubwa ya Shamsa iko hivyo. Na anajua kabisa kwamba Shamsa akitaka kupiga movie basi ile bwana mkubwa linasema gari haina mafuta, sijui nini. Hivyo sasa mziki wake yeye kweli kabisa yeye kama yeye, kwani asimhudumie mwanamke? Mwanamke ajinunulia mwenyewe nguo nini nini. Aibu. Kama anataka tuzalilishane tunaweza na tunavyo kabisa evidence kwamba naweza nikamuita Shamsa hapa na akayaongea hayo, nikamuita Jim Mafuvu na akayaongea hayo. Kwa nini unaonea wenzio kisa mbavu zao ndogo? Kaja kwa mbavu nene mwenzie na nilishamwambia kama umechukia tafuta sehemu tukutane tuzichape. Atakayepigwa ndo mshindi.
Kwa hiyo uko tayari kupigana?
Ya kama anataka ngumi aje tu Mwananyamala kwa Mama Zakaria anapajua huko.
Ding, ding. Sasa na movie ile inaendelea sasa.
Niva versus Nay wa Mitego. Of course, baada ya siku kusikia kwamba bana movie limerekodiwa na issue zingine kaa hizo, tulibidi tumcheki Niva. Vipi mzee, mbona mpaka leo movie haijatoka? Ulikuwa unamuogopa nini? Ukitoa movie kukutana naye lazima uchezee kichapo. So kitu gani kilitokea mpaka leo kiasi cha kwamba hatukuona tena ile movie ambayo ilikuwa inalenga kumdisi Nay wa Mitego?
Movie ambayo kuna madirector wakubwa kama John Lister, kuna director mkubwa aitwa Suresh Mara, kuna director mkubwa aitwa Rashid Mrutu. Hawa ndo madirector wakubwa ambao wameizuia ile sinema. Yaani sinema nimeifanya kweli, inaitwa Maisha ya Mtoto wa Manzese. Ipo studio. Ila wameizuia, wamesema hii hatukuruhusu wewe uitoe kwa sababu mimi na Ima, mimi napenda kumuita Ima ndo jina yake kamili. Tumesoma shule moja. Mimi Ima tumemaliza wote Ukombozi, mimi na Diamond tumesoma wote pale Tandale. Ukorofi wangu ndo ulinisababisha mimi nikafukuzwa shule ya msingi Tandale, nikahamia Ukombozi kukutana na Ima. Kwa hiyo namjua Ima vilivyo na maisha yake aliyopitia, kuokota siso, sijui kupiga debe, kuwa kibaka, umenielewa, kukatakata nyavu Manzese pale. Kwa hiyo mimi namjua vilivyo, kwa hiyo na nimefanya ile sinema kumwanika yaliyokuwa yako ya ukweli. Kwa hiyo madirector akasema hapana, tutafikia kwenye hatua mbaya. Kwa hiyo ni bora tu ibaki kuwa movie ya kucheki tu ofisini, tucheke tufurahi basi, kwa sababu nilikuwa nimenyoa mnyoo ambao nanyoaga Nay ule wa pembeni, na nilikuwa nimesuka hizi vile vile vya kuja mbele hapa, na sauti ilikuwa kama ya kwake yeye mwenyewe Ima, utasikia waya bwana, tufanye kila kitu lakini muziki ni mieyusho bwana, tuokote tu siso bwana, hivyo yani.
Unataka kuniambia kwamba ulitaka liwe beef la kweli, yani ulitaka kuliendeleza.
Ndio maana nikasema Niva ni mtu ambaye ukimuanza yeye huwa anamaliza, na siku zote aanzaye anaonekana sio mkorofi, ila amalizaye ndio anaonekana mkorofi. Kwa hiyo nimewaheshimu wakubwa zangu kwamba nimekubali ile sinema isitoke, ikae tu studio tuiangalie sisi kama sisi. Atakaporudia tena, yani atakaporudia tena, Nay Imachogo na kuonya, utakaporudia tena hii sinema na ililizi. Trust me, I swear.
Yes, mwana bana, nilikwambia kwamba it's a big story, right? Nay wa Mitego versus Niva, Niva versus Nay wa Mitego, Bongo Movie versus Bongo Flava. So madongo yanaendelea na story inaendelea. Najua hutaki iishe, si ndio eh? Basi haijaisha. Enewz tunakupa uhondo wote, Niva versus Nay wa Mitego.
Mi nipo kila sehemu, mi nafanya muziki wa design yote, lakini style kabisa ambayo imefanya watu wakamjua Nay ni hii ya kuzungumza vitu fulani ambavyo vina ukweli, viko wazi, huwa mimi sipindishi pindishi. Ndio style ya muziki wangu ambao nilianza nayo na still huwa nakaaga muda mrefu bila kufanya, lakini nikija nikifanya basi kinakuwa kikubwa, kwa sababu watu labda wanakuwa na miss au kuna kitu kinakuwa watu wamekimiss kwenye game. Kuna game huwa inakuwa inachangamka nikitoaga nyimbo za hivi. For real kabisa, katika maswali ambayo nilikuwa naulizwa hata na wananchi wa kawaida, Niva ndio nani? Kila mtu anauliza Niva ndio nani? Hata watu wangu wa karibu, Niva ndio nani? Ila kwa sababu mimi namfahamu, mimi ukiacha kwenye hizo movie, mimi namfahamu Niva. Nilikuwa nafafanulia watu wanajua movie zake, ila yeye hawamjui. Hilo ni tatizo pia kwenye usanii, lakini kidogo nimemsaidia, nimefanya imeenda. Shika adabu yako imewasaidia wengi sana. Ninachojua kwa Niva, kwingine mtu anaweza kuongea cha kuongea, lakini sehemu ambayo nina asilimia nayo 100 ni kwa Niva. Niva anaga ghetto. Hata gari yenyewe sijui alipewaga na Muhindi, alipeleka movie. Umenielewa? Namjua vizuri, sio kama naongea kwa sababu tu. Namfahamu vizuri. Mimi si fake. Umekuja nyumbani kwangu mara ngapi? 966 hapa. Unajua nikwambie, mimi natokea mtaani, unajua. Mimi mtoto wa Manzese. Mi si act movie. So sina maisha ya kuact. Ninachokionyesha hicho ndio changu, hata nikifa leo kesho, ndio urithi wa ndugu zangu na watoto wangu. Umenielewa? Mimi siigizi na sijawahi kuigiza. Mimi sio mbana pua kusema nimeanza kuona, no, mimi hiyo sio life yangu. Mimi nipo kwa ajili ya kuinspire vijana wenzangu kwamba inawezekana. Ni tangu kutoka kuokota siso, kulala masaruni, kusukuma mikokoteni, kibaka sijui nini, mpaka leo nina maisha yangu, na familia nzuri, wanaishi vizuri, wanasoma vizuri, na kila ambacho najisikia kukifanya nakifanya, kwa sababu niliamua kutoka sehemu fulani na kufanya kutafuta maisha. Siwezi kuwa na beef na Niva kwa sababu level yangu na Niva bado, yani huwezi, yani hata yani utakuwa unanikosea, hata wananchi pia watanilaumu. Namsaidia, naendelea kumsaidia kama hivi ninavyomzungumzia. Kweli mimi nishaikuwa mwokota makopo, mimi nishakuwa mwokota sisa, mimi nishasukuma mpaka mkokoteni, mimi nishalala saluni, mimi nishakuwa kibaka pia, lakini leo mi I got my own life kama. Oya Niva, umeona hii gari? Kununua wewe hii, mchangishane ukoo mzima. Haya, Mr. Cameraman, uende pale ndani ukamuonyeshe gari za familia wadogo zangu na mama Nay, alafu uambie kabisa hapa ni nyumbani kwangu, alafu nendeni nyumbani kwake, asiwapeleke kwa demu wake. Mi sio bondia, mi muimba mziki, mi mtafuta hela. Yes, mcheza movie, tushindane kwenye vipato tu, only that. So mi sifanyi movie, yeye haimbi mziki, hatuwezi kubattle. Tubattle basi kwenye hivi vichache tulivyo navyo. That's all. Mi huwa sishindanagi na mtu kwenye kitu kingine, kwa sababu ili tuwafanye watu, kuna watu wanapenda movie, basi wafanye movie kwa sababu waone kama kuna watu wanafanikiwa wanapata kitu. Mi naimba mziki, kuna watu wapate nguvu ya kufanya mziki kwa hiki ambacho tunakipata. Mi unanifanyia interview, gari zangu zina 966. Kuna watu wana mageto, tunajua wana mageto, lakini Niva hana geto na hajawahi kuwa na geto. Labda Bongo Movie wenzake wamchangie saizi ndio wampangie geto baada ya kuona yes amesema ananijua mimi, basi nichongea na kina ukweli. Mwenzake Lei alifanya kitu cha maana sana, ana akili nyingi na ana washauri wazuri. Alipoona huu ni upenyo akapenyea hapo, lakini kwa staili nyingine kabisa akarudi. Sasa unataka kubattle na mimi baada ya kutengeneza vitu vya muhimu? I'm a boss man, uniwezi. Uwe dogo still unaishi kwa wanawake, una hata ghetto. Takushindana na mimi? Mimi mtoto wa mjini. Shauri yako tafeli. Hey. Come on. Unajua hata watu watanidharau wakisikia mimi nabishana na mtu ambaye hata kumjua hawamjui.
Ibwana noma.
Wewe unatafuta kuniambia Nay yule ndo ngozi yake?
Kwa najichubua sio?
Of course mwangalie mikono yake.
Mr. Director, nyumbani kwangu kuna AC, kwenye gari kuna AC na vijiela vya kutumia hapa na pale.
Nay hana hata tuzo moja. Mimi nina tuzo.
Mimi sifanyi mziki kwa ajili ya tuzo. Mashabiki wangu pia watambue hilo. Mimi sifanyi kwa ajili ya tuzo.
Shamsa akitoka kupiga movie basi ile bwana mkubwa linasema gari haina mafuta, sijui nini. Hivyo sasa mziki wake yeye kweli kabisa yeye kama yeye, kwani asimhudumie mwanamke? Mwanamke ajinunulia mwenyewe nguo nini nini. Aibu.
Mimi nishatoa gari ya kwangu ya kuendesha nikampa mwanamke kwa sababu nampenda na mnamjali. Hii ni Enewz ya TV. Onyesha gari yake hii hapa, ikibidi tukawathibitishie watu, onyesha kadi ya gari ina jina gani. Msimpe muda wa kwenda kutengeneza kopi ya kadi.
Sisi wengine hatupendi kujiweka wazi vitu vyetu. Na mtu mwenye akili huwezi ukaweka wazi vitu vyako mpaka vya ndani.
Of course, tazama Enewz ya EastAfricaTV. Thanks kwa kwamba utakuwa umechukua muda wako kuandika chochote kwenye mitandao ya kijamii Twitter kama Facebook na kusema yo, mimi naangalia Enewz. Je, wewe unaangalia Enewz na issue zingine kama hizo, right? Mimi naitwa Sam Misago. Of course, ni time ya story za kimataifa moja kwa moja. Miongoni mwa vitu ambavyo mpaka leo vina trend toka weekend iliyopita ni issue ya Beyonce na album yake mpya inayozungumzia Lemonade kuingia mtaani, kila mtu akiwa anatajwa, haswa wale wanawake maarufu ambao walikuwa karibu na Jay-Z kwamba wao ndio Becky with the good hair. Kwenye rekodi inaitwa Sorry, Beyonce ameimba kuhusu usaliti wa Jay-Z. Mbona bana, kwenye mstari huo anasema kwamba he always need me when I'm not there, why don't you go to Becky with the good hair. Mbona bana, awali alitajwa kuwa ni Rachel Roy ambaye alikuwa ni ex-wife wa Damon Dash, ila hivi karibuni pia msanii kutoka Uingereza ambaye alikuwa karibu kinoma na Jay-Z, namzungumzia Rita Ora ambaye unamuona kwenye hiyo picha, pia naye ametajwa kuwa miongoni mwa watu ambao amesha kutoka au amehusishwa na yeye kuwa Becky with the good hair. Rita Ora amevaa nguo kama ambavyo unaona kwenye hiyo picha, amevaa nguo ambazo Beyonce alizivaa kwenye video yake ya Formation. At the same time aliposti picha akiwa amevaa brazia iliyokuwa na lemonades, kiasi cha kwamba kimepelekea watu kujua kwamba anamtania Beyonce kwamba labda pia yeye ni Becky with the good hair au alishawahi kutoka na Jay-Z. Man, Jay-Z is in trouble. Mwana bana, I can't wait kusikia Jay-Z atasema nini kuhusiana na hizi rumors.
Baby, let's cut down the lights.
Yes, ni time ya chura dance. Unapozungumzia chura dance unamzungumzia Snura, right?
Watu wanageuka, wanaweka wowo hapa, kuna litingisha wowo hapo, wakimaliza D wanakuwa wamemaliza, right? And that's how we do it, yo. But anyway, shout out to Snura. Bonge moja la video Chura ina trend right now kwenye mitandao tofauti, so we gotta give a shout out kwa bonge moja la video na HK pia kama management wake. Tulimwibukia kwa ajili ya Cheche. Yeah! Kuna mtu aliniuliza kwa nini Cheche unakuwa na mizuka. No, Cheche ndio hivyo ambavyo inatangazwa. Cheche! Mizuka nini crazy, right? Cheche Snura.
Ndoa tumefunga sie, mapenzi yetu wenyewe, talaka udai wewe.
Kwa anatakiwa associate zaidi na watu, au ingekuwa anaishi kijamii kama nyimbo zake zilivyo, angekuwa anaishi na watu, anashirikiana, kwa sababu mambo ni yale yale.
Awe karibu na majirani zake na wanawake wenzie.
So yeye alikuwa anakupita ile asalimii afanyaje.
Hivyo namshauri awe mtu wa kushirikiana na watu kama mtu mwingine yoyote.
Kwa kuwa sasa hivi pale yeye mwenyewe tayari ni star, basi anabidi watafute wa vijana hata wawili watatu, wa kike wa kiume, naye awatoe kama alivyotoka yeye, asiwe mbinafsi.
Kwa hiyo kiukweli Snura kwa upande wa mavazi na video anazozifanya haziendani na jamii ambayo sisi tunaishi.
Kwa sababu mtaani kwake hamna faida ambaye mtu atakayejivunia kwamba alitoka kwa ajili ya Snura, hakuna.
I say.
Mavazi kwa kweli kwenye miziki yake sio mazuri kwa upande wa kina mama. Anatuzalilisha sisi kina dada na kina mama vile vile. Kwa hiyo nilikuwa namshauri akiwa kama mwanamke mwenzangu ajaribu kuangalia vazi la kuweza kucheza kwenye show zake.
Yaani kwa jinsi alivyokuwa anacheza, kuna sehemu kama kashika ukuta hivi ndo kakaa hivi, yaani uchezaji wake kwa kweli sijaupenda.
Ku expose mwili wake au vipi bwana, kuvaa nguo fupi ambazo zinaleta tabu kwa watu wengine, ikiwapo watoto, vijana, inakuwa haileti mafundisho yote kwa yeye, kwa mtu kama yeye ambaye ni msanii.
Kama hivyo anavyocheza, tukakaa naye tukamuelimisha na mambo mengine.
Naongea kuhusu Snura ni kwamba nachomshauri ni kwamba aishi na watu, kwa sababu watu ni wale wale na mziki ni mziki na watu ni wale wale. Kwa hiyo aishi maisha yake, aishi maisha yake na aishi na watu, kwa sababu binadamu siku zote waga wanategemeana.
Ambao uko unaitazama Enewz ya EastAfricaTV, asante sana kwa ambao umetake time kutazama show. That's how we do it, man. The time of course ya Hala 5. Ulituma picha zako, ulituma video wewe na washikaji zako mkisema Hala 5, you wanna see yourself on TV, but that's how we roll. We're gonna make that happen. Unaweza kutuma pia picha zako kupitia 0767633313. Hala 5. I'm out.
Fire, fire upon my ruler. She can be my controller. Hey, baby, my own ruler. And it is only you, yeah. Hey, what's up, Tanzania? My name is Roberto, all the way from Zambia, and you are checking out Enewz on EastAfricaTV. Hala 5.
Yere, mko poa? Ni time ya Hala 5. Naitwa Highness pande za Geita. Mpo juu sana, karibuni sana Geita Hala 5. Tutakuja timu nzima ya Enewz Highness sisi tena. Hala 5, it's Brian Didas na hapa 5 Ian na Eric Mbando and all my friends wakiwa Moshi Kilimanjaro. EATV na wakubali sana, naitwa John Patrick na hapa 5 wanangu wote, hasa Hamis Rashid akiwa pale Mbagara mgeni nani. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 kwa email ya enews@atv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow it's gonna be your turn. Nite Jamal Mustafa Jamal, the point 5.
Kibaha Secondary School tumetokelezea kwenye news ya Hala 5.
Enewz inadhaminiwa.